Kikosi cha Yanga siku ya jana kimeweza kuweza kuwafuta vumbi mashabiki kwenye mchezo wa pili na kuweza kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Ulikuwa ni mchezo wa kufa ama kupona, kama ambavyo Yanga walisema awali kabla ya mchezo huo kwamba lazima wahakikishe wanapata matokeo ya ushindi, na walifanikiwa kuweza kufanya hivyo. Walifanikiwa kuweza kuondoka na ushindi japokuwa ni mwembamba, lakini muhimu ni alama tatu ambazo waliweza kuweza kuondoka nazo katika mchezo wao dhidi yao na Mbeya City. Yapo mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, lakini kati ya yote ambayo yaliweza kujitokeza yapo mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameyabainisha, na mimi nitayaleta kwako ama nitakufahamisha yale mambo 10 ambayo ameandika Ally Kamwe kuhusiana na mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya klabu ya Mbeya City. Yanga wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Jikumbushe na umkumbushe mwenzako pia, mwambie ajiunge kwa kusubscribe kama bado hajafanya hivyo, lakini niseme asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia unaweza kutufollow huko, na baadhi ya updates zikaendelea kuweza kukufikia pia kwa urahisi zaidi. Ni follow kwenye Instagram au Twitter, unani mention, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mambo 10 ambayo ameandika Ally Kamwe kati ya yale yote ambayo yaliweza kujitokeza, lakini haya ni 10 ambayo mimi pia na yaleta kwako ili uweze kufahamu. Naanzia na jambo la kwanza, ama nianzie jambo la 10, lakini wacha nianzie na jambo la kwanza. Ally Kamwe anasema kwamba ilikuwa ni mechi tamu sana, mechi ambayo ilikuwa na kasi lakini pia ufundi, nguvu na akili, lakini pia vyote vilikuwa vimebalance kwa timu zote mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na Mbeya City simple. Na hii anasema kwamba ulikuwa ni mchezo bora sana wa ligi na mchezo ambao ulikuwa na ladha ya aina yake. Jambo la pili, nimependa sana mentality ya kocha wa Yanga. Ubora wa Mbeya City kwenye mid block defensive system ulihitaji idea tofauti katikati ya kiwanja. Akariski kuwatoa Feitoto na Haruna Niyonzima na kumuingiza Carlihnos mbele, akaongeza Ditram Nchimbi pamoja na Yacouba Songne. Idea mpya ikawa ni kuvunja line ya Mbeya City kwa long pass. Kama Yacouba angekuwa makini, Yanga angemaliza mchezo kabla ya ile kona ambayo alikuja kufunga Lamine Moro. Jambo la pili ni Amri Saidi ambaye amepoteza mchezo. Jambo la tatu, lakini aliondoka na heshima ya wapenzi wa soka. Aliwaandaa vyema vijana wake kiakili, kimwili na kiufundi. Ile total football imehukumiwa na quality binafsi ya Carlihnos pamoja na Lamine Moro. Mukoko Tonombe ni kiungo huyu wa Yanga kwenye jambo la nne. What a player! Anakaba nafasi, anakaba mtu, anakaba kila kitu, na kizuri zaidi kutoka kwake ni kiungo wa chini mwenye mawazo ya kuweza kushambulia. Pia anapambana vyema na pressing, ama alipambana vyema na pressing ya Mbeya City katika eneo la katikati ama katika eneo ambalo alikuwa analicheza. Jambo la tano ni Carlihnos. Sahau kabisa kuhusu quality yake ya kupiga mipira iliyokufa. Rudi utazame tena madhara ya pasi yake inapotoka mguuni. He always prefer forward movement, na hivyo ndivyo viungo wa kisasa wanavyotakiwa kuwa. Yule ni mtu amzungumzia Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlihnos kwenye jambo la tano kati ya yale mambo 10 ambayo ameandika Ally Kamwe. Wacha tuende kwa jambo la sita, ni Kibu Dennis ambaye sio yule wa KMC, ni watu wawili tofauti kabisa. Alikuwa sharp kwenye pressing, lakini pia kutunza mali na kuishambulia nafasi kati ya mstari wa ulinzi na kiungo cha Yanga. Kwa hiyo aliweza kukaa vizuri katika eneo lake ama katika sehemu ambayo alikuwa akicheza. Rashidi Mchelenga na Abdul Selemani kwenye jambo la saba walikuwa zaidi ya ubora na pia walijaribu kuweza kukava kilomita nyingi kiwanjani ili kuweza kupunguza madhara ya viungo wa Yanga ambao walikuwa wakicheza, lakini pia kutunza performance, na Mbeya sio timu ya kuweza kuikatia tamaa. Jambo la nane, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ile pacha inaweza kutengeneza legacy kama watabaki kwenye umakini na utulivu ule. Nimependa namna walivyokuwa wana switch kwenye nani akabe, lakini pia nani asimame. Kwa kifupi ni kwamba kila mtu alitekeleza majukumu yake ama kila mtu alifanya kazi yake kwa usahihi. Wakati ambao Lamine anatoka, basi kuna mmoja alikuwa lazima aweze kubaki, ama kama Bakari Nondo atatoka basi Lamine atabaki. Kwa hiyo kulikuwa na mawasiliano mazuri sana kati ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mandanda ni kipa mzuri sana kwenye jambo la tisa na ana timing nzuri na sio mwoga kupambana na mabeki wake. Kilichomtoa mchezoni ni ile mentality ya kupiga mentality ya makipa wengi kwa hapa Tanzania, unawaza kupoteza muda dakika ya 60. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilimponza kwa upande wa Mandanda, kipa wa Mbeya City, ambaye alikuwa akifikiria pengine labda muda ulikuwa ukirudi nyuma na akawa anapoteza muda, na hicho ndicho ambacho kilimponza ama tuseme kwamba kiliweza kuweza kuiponza Mbeya City kwa ujumla. Jambo la 10 kati ya yale mambo 10 ambayo ameandika Ally Kamwe ni kuhusiana na Yasini Mustafa. Ameimarika sana, kiwango cha Shomari Kibwana kinazidi kupanda. Mwisho siamini kama kuna beki anayependa kukutana na Sarpong akiwa kwenye mudi ile ambayo tulikuwa tunamwona ama mudi ambayo alikuwa nayo Michael Sarpong katika mchezo huo ama katika mechi ambayo Yanga walicheza na wakafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. La kuongezea ni kwamba wanatamani kumuiba Carlihnos, tatizo ni lugha. Ndivyo ambavyo amemalizia Ally Kamwe. Unaweza kumfollow pia kwenye Instagram Ally Kamwe kama ambavyo nimeitamka, na hayo ni mambo 10 ambayo yeye ameandika na mimi nimeyasoma kama ambavyo ameandika ama kile ambacho amekiandika kuja kwako. Mtazamo wako ni upi? Mchezo ulikuwa mzuri, Yanga walipambana sana na wakafanikiwa pia kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kituo kinachofuata itakuwa ni Kaitaba siku ya tarehe 19, yaani Jumamosi ya wiki hii, ndio Yanga atakuwa na mchezo mwingine dhidi yao na Kagera Sugar. Mimi nikutakia wakati mwema. Kumbuka kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. See you next time.
Wape salamu.